Na gwika nema, si tulikubaliana? Ndio sababu hapa Kirinyaga wakati tunajenga barabara za Kenya tumekumbuka kujenga barabara za Kirinyaga. Hii Kirinyaga County yenu tumejenga kilomita 350 mpya ya lami katika Kirinyaga County. Hapa Kirinyaga mulikuwa na watu 30,000 ambao walikuwa na stima, lakini leo tumefikisha watu 125,000 ambao tumewaunganishia stima. Na mimi nawaambia hiyo kazi ya kuunganisha stima haitasimama mpaka tufikishe stima kwa nyumba ya kila mwananchi. Kirinyaga tunaelewana? Tunaelewana? Hapa Kirinyaga mulikuwa mnaenda Nairobi kutafuta ICU ya hospitali, lakini leo hapa Kirinyaga kwa hospitali yenu tumeweka ICU, tumeweka milioni 500 hapa Kianyaga na tumeweka milioni 350 katika hospitali ya Kimbimbi, kwa sababu tunataka watu wa Kirinyaga waweze kupata matibabu hapa Kirinyaga na hakuna haja ya kwenda mpaka Nairobi. Neturaiguithania, neturaiguithania, nema, tunaelewana? Vile vile tumesema ya kwamba masomo ya watoto wetu ni ya muhimu, si ni kweli? Na tukasema vile tunajenga Technical Training College za Kenya, hapa Kirinyaga County hamukukuwa hata na college moja ya teknolojia, lakini leo tumejenga Technical Training College ya Mwea, tumeweka milioni 100. Tumekamilisha Technical Training College ya Ndia na tumemaliza Technical Training College ya Gichugu. Ile imebaki ni ya hapa Kirinyaga Central peke yake. Na mimi nataka niwahakikishie katika budget yetu ya mwaka huu kwenda mwaka ujao tutaweka milioni 100 ya Technical Training College ya watu wa Kirinyaga Central. Nyinyi mnanielewa? Mnanielewa? Na mimi nataka niwaulize, si mnajua hiyo kazi yote tumefanya tukiongozwa na Rais Uhuru Kenyatta, si ni hivyo? Lakini si mnajua tuko na nafasi ya kuunda serikali ingine mwaka huu, eh? Si mnajua tuko na nafasi ya kuunda serikali ingine mwaka huu? Mimi nataka nijue tarehe 9 mwezi wa 8, nyinyi mnajua tuko na uchaguzi? Mko na habari? Mko na habari? Mko na habari kamili ama mko na muktasari? Mko na habari, mko na habari kamili? Mko na habari kamili? So mimi nauliza nyinyi, nyinyi mumeshajipanga watu wa Kirinyaga? Mimi mmejipanga? Eh? Ngumuria atiriri, ngumuria atiriri, inywe muria mukubangwo, inywe muria gubangwo, nyinyi ni watu wa kupangwa? Ate mnasemaje? Ate Kirinyaga mnasemaje? Ate Kirinyaga wamesema hawapangwingwi? Ate Kirinyaga mmesemaje? Ate atia? Ate ke? Mumesema hamupangwingwi? Hebu nione wale wanasema hatupangwingwi. Sasa wale wako kwa maofisi na mahoteli ati wanataka kutupanga na mtu ya kitendawili, wale ndio watapanga ama nyinyi ndio mtapanga?
Wale ndio kusema ama nyinyi ndio kusema? Wale ndio kuamua ama nyinyi ndio kuamua? Nyinyi ndio mtaamua? Nyinyi ndio kusema? Nyinyi ndio kupanga? Mimi nawauliza jameni, ndugu zangu, sawa sawa, niwaulize, si Biblia inasema kila mtu atavuna ile amepanda? Ama si Biblia inasema kila mtu atauchukua mzigo wake mwenyewe, ama namna gani? Sasa niwaulize, siku ile Uhuru Kenyatta rais wetu alikuwa anataka mwanaume wa kusimama na yeye hata akiwa na kesi ya Hague, wakati alikuwa anatafuta mtu wa kusimama na yeye akitafuta kiti ya rais, Kitendawili alisimama na yeye? Mimi nauliza nyinyi, Kitendawili alisimama na yeye? 2013 Kitendawili alisimama na Uhuru? 2017 Kitendawili alisimama na Uhuru? Sasa ni siku gani bwana Kitendawili alikuwa mzuri? Ni siku gani? Si sisi tunajua mzee wa Kitendawili? Tunamjua hatumjui? Si ni ule mtu wa kung'oa reli? Si ni ule jamaa wa kujiapisha? Si ni ule mjamaa wa Ria na Tibim? Si ni ule mjamaa wa kukataa matokeo ya uchaguzi? Si ni ule jamaa alikoroga serikali yetu ya Jubilee? Si ni ule jamaa alisambaratisha chama yetu ya Jubilee? Si ni ule jamaa alisambaratisha mpango yetu ya Big Four? Sisi tutapigia kura mtu amefanya madhambi kiasi hiyo? Ni kweli ama si kweli? Mimi nauliza nyinyi, hii kura ya mwaka huu, hii kura ni ya Team Hustler ama ni ya Team Kitendawili? Ni ya Team Hustler. Hebu nione wale wanasema Team Hustler, Team Hustler, Team Hustler. Mimi nataka niwaulize. Sawa sawa. Mimi nataka niwaulize. Sasa watu wa Mikinduri, sisi tumekubaliana, mimi Hustler nikiwa hapa, Minji Minji akiwa hapa, Rigathi Gachagua akiwa hapa, huyu Profesa Kindiki akiwa hapa, huyu Mheshimiwa Kawangoi akiwa hapo, na chama yetu ya UDA, tumekubaliana tunaungana na Mheshimiwa Musalia Mudavadi, tunaungana na Mheshimiwa Moses Wetangula ili hii uchaguzi tushinde round 1. Huyu mzee ya kitendawili tumpeleke nyumbani express. Mnakubali tuungane? Mnakubali tuungane? UDA, ANC na Ford Kenya. Ndio mzee ya kitendawili atembee kama risasi akienda nyumbani express. Mnakubali jameni? Si tulianza safari ya kuunganisha Kenya na Rais Uhuru Kenyatta? Tukiunganisha pamoja na ANC na Ford Kenya iko makosa? Mnasema tuungane? Si Waswahili wanasema umoja ni nini? Umoja ni nini? Hebu nione wanasema tuungane, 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 tuungane. Na ile kuungana tunaungana. Tumekubaliana kwa ajenda. We nani? Wewe mtu ya tarumbeta, wewe. Unajua nilisoma kwa Biblia ati tarumbeta itapigwa siku tutaenda mbinguni. Sasa kwani tunaenda mbinguni leo? Si bado tuko area? Wewe mtu ya tarumbeta ngojea. Wewe unataka kutuharakisha twende mbinguni why? So ngojeni. So mimi nataka niseme hivi, tumekubali kuungana kwa sababu kuna kazi ile tulifanya na rais. Tulifanya mambo ya reli, tukaunganisha barabara, tumejenga kilomita 10,000, tumeunganisha stima imefika watu milioni 8.5, tumefanya mambo ya TTI colleges 170, Lakini kuna kazi ya muhimu imebaki, na hiyo kazi ni ile tulikuwa tumepanga ndani ya Big Four: kazi ya ajira ya hawa vijana, kazi ya mambo ya universal health coverage na kazi ya kilimo ya taifa letu la Kenya. Na ndio tumesema ajenda yetu kama Kenya Kwanza, chama ya UDA, ANC na Ford Kenya, ajenda yetu number 1, vile tulikuwa tumepangia ndani ya Big Four, tunaweka bilioni 100 kupanga ajira ya hawa vijana wetu kama priority number 1. Nyinyi mnanielewa? Wacha nirudie. Nasema hivi, priority yetu number 1 ni hawa vijana wetu wa Kenya. Mimi nauliza nyinyi watu wa Mikinduri, hawa vijana hawa si ni watoto wetu? Si tumewasomesha? Si wengine wako na certificate, diploma na degree? Tusipopanga ajira ya hawa vijana tutawapoteza jameni. Ndio mimi nawaambia wazazi, priority yetu number 1, tunaweka bilioni 100 kupanga housing, agro-processing, value addition, manufacturing, ndio tupange ajira ya hawa vijana as a matter of priority. Tunaelewana? Priority yetu number 2, tunasema wera ni wera. Tunasema kazi ni kazi. Hata mama mboga ni kazi. Hata mtu ya bodaboda ni kazi. Hata ya mjengo ni kazi. Ni kweli ama si kweli? Ndio tunasema mwaka huu tunaweka pesa ya kutosha kwa biashara ya watu wa chini. Mimi nauliza nyinyi, kama tunaweza kuweka bilioni 100 kwa kampuni moja ya Kenya Airways, iko makosa tukiweka bilioni 50 kwa biashara yenu? Iko makosa? Kwani nyinyi hamulipi ushuru? Si mnalipa? Kwani nyinyi hamulipi ushuru? Si mama mboga analipa ushuru? Si huyu mama ya kiosk analipa ushuru? Tunasema mwaka huu hawa wafanyabiashara wa chini ambao hawana uwezo wa kukopa pesa kwa bank kwa sababu hawajulikani na hawana security, tutalete pesa ya serikali mpaka kwa kila ward ili mama mboga apate mahali ya kukopa pesa, asikope kwa Shylock na asikope kwa Fuliza. Mimi nataka niulize nyinyi watu wa Mikinduri, si watu wengi wamezama ndani ya CRB? Si wengi wamekopa Fuliza hapa? Wengi wamekuwa blacklisted. Nikisema kwa hii mkutano, wale watu wamekuwa blacklisted kwa CRB saa hii, wale ambao wako na madeni na wako blacklisted kwa CRB waweke mkono juu. Si nusu ya hii mkutano itaweka mkono juu? Sasa unaona hii watu wote wako kwa CRB wamezama. Ndio tunasema tutaweka pesa ya serikali kusaidia mwananchi wa mdogo akuze biashara yake. Tumekubaliana? Jambo la tatu, tumekubaliana mkulima lazima ajue bei ya ile mimea yake ya kila mwaka. Lazima tuwe na guaranteed minimum return ya kahawa, ya chai, ya maziwa, ya avocado, ndio kila mkulima asitapeliwa na mabroka na asitapeliwa na makatel. Kila mkulima ajue bei, na tupunguze gharama ya mbegu na tupunguze gharama ya mbolea, ili kila mkulima aweze kuzalisha zaidi, aweke pesa kwa mfuko yake. Watu wa hapa tunaelewana? Eh? Neguo. Neguo kana tiguo. Na tumekubaliana ya mwisho, jambo la nne, kila mmoja wetu kufikia Disemba mwaka huu, kila mmoja wetu utakuwa na bima ya afya ya NHIF. Kila mmoja wetu. Na wewe utaenda hospitalini, utatibiwa na utaenda nyumbani bila ya kuulizwa pesa yeyote. Kila mmoja wetu. Tunaelewana jameni? Tunaelewana? Ne turaiguithania? Fio fio. Tunaelewana kabisa kabisa. Hebu nione wale wanasema tunakubaliana. Tunatembea pamoja. Sasa wale ambao tunashindana na wao, ile watu ya kuzimia, kwa sababu tumewashinda na akili, tumewashinda na mpango, sera hawana, chama hawana. Sasa ati wanategemea ati watatuibia kura. Mimi nauliza nyinyi watu wa Mikinduri, mkiona huyu hustler amesimama